Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukukaribisha katika murajaa wa somo la Taarikhul Kauni ya Faslul Khamis, tukiwa tuko katika mlango wa 58. Walakin kabla ya kuanza mlango hunu, pana sherehe kidogo katika mlango wa 57 tulisahau katika kuwaeleza Ithiyina. Ithiyina ni kipote katika Anatolia ambayo yajulikana ni maarufu. Kipote hichi kilifaulu katika kuasis imperatoria ama daula ama utawala katika miaka ya 1600 kabla al-milad, na markazi yao, senta yao ilikuwa ni Khatusha, na utawala wao Hithiyina wakaweza kupata nguvu zaidi katika dola yao katika karne ya 14 kabla al-milad, wakaweza kuiweka chini yao Anatolia na yaliyoizunguka Anatolia katika miji, na vile vile wakaweka chini yao miji ya kaskazini ya Sham na vile vile miji iliyoko baina naharain, kwenye mito ya Dijla na Furat. Wa ila Shami kathurat hijratul arabi mundu alqidami, na mpaka Sham ilikithiri, ilikuwa nyingi hijra za Waarabu tangu kae. Kugura kwa Waarabu kwenda Shamu tangu kae, yani kale ama zamani, kulikuwa ni kwingi, na hata Qur'anul Karim imeashiria katika suratu Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, ambao ashabu ilaf ni wanne, ni Hashim na Abdushams na Muttalib na Naufal. Hawa ni ndugu watoto wa Abdi Manaf. Na kwa nini Waarabu waende huko Sham? Ni kwa sababu Waarabu walikuwa ni watu wana ghera, hawapendi kuombaomba na hawapendi kudhalilika. Elezwa kuwa hawa wanne, Hashim alikuwa ana ilaka na mfalme na mtawali wa Sham, na Abdishams alikuwa na ilaka na mfalme wa Habasha, na vile vile Muttalib alikuwa na ilaka na mfalme wa Yaman, na Naufal alikuwa na ilaka na mfalme wa Faris. Kwa hivyo Amri ibn Abdi Manaf ambaye ndo Hashim, jina lake la asili huitwa Amri, alikuwa na mtoto akiitwa Asad. Asad alikuwa na rafiki yake katika kabila la Bani Makhzum. Katika kucheza kwao siku moja, yule rafiki yake wa Bani Makhzum alikuja akilia, akamwambia Asad, sisi kesho twenda kujiua ama kujifungia mahali. Zamani wale Waarabu wana ghera, ikiwa hawana pesa, hawana chakula, hawaombi, waenda kuketi mahali wakafa mmoja mmoja mpaka wakamalizika. Sasa Asad akalia, akaenda nyumbani kumweleza mamake. Mamake akachukua chakula akampa, ampatie rafiki yake watumie na wazazi wake. Wakatumia, walipomaliza yule rafiki yake Asad akaja tena kulia na kuhuzunika kwa kuwa wataenda tena kule mahali. Basi Asad akalia, akaja nyumbani, akapambana na babake Amri ambaye alikuwa wakati huo yotambulika kwa Waarabu. Basi aliposikia ile kadhia, akachukua wanyama wake akachinja, akatoa sadaka, akawalisha wasiokuwa na haja, wasiokuwa na uwezo. Kisha akawazungumzia, akawaambia, kwa nini sisi tuwe tukiwa hatuna kitu twende tukajifungie mahali tufe tufe mpaka tumalizike? Hili litatusababishia idadi yetu iwe wachache na wale ambao si kabila yetu wawe wengi. Basi akatengeza katika kile chakula Wahashama tharida, akatengeza mkate wa nyama ule kama pizza, ndo hapo akabandikwa akawekwa jina la Hashim kutokea siku hiyo. Kisha akawahamasisha katika kufanya biashara ili wakati wa shita, shita ni kusi, wakati wa baridi waende Yaman, na wakati wa swaif kaskazi, wakati ambapo hakuna baridi sana waende Sham. Swaif ni ashita ni winter na swaif ni summer kizungu. Sasa wakawa Waarabu wale wamehamasishwa lile kabila, wakawa wanashughulika na biashara, matajiri wanawasaidia madhaifu kama hawana kitu kupitia miamala ya kibiashara. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia katika miaka 12 ya umri wake alienda Sham na ami yake Abu Talib, na katika miaka 25 sallallahu alayhi wasallam alienda kwa ajili ya biashara ya Nana Khadija. Wa fi Shami nashaat alyahudiyatu walmasihiyatu, na katika mji wa Sham ndipo ulipoanza Uyahudi, Judaism, Uyahudi, dini ya Kiyahudi ilianza Sham, ambapo takriban karne ya 17 kabla al-milad ulianza Uyahudi, na huu Uyahudi wanasibishwa na watoto wa Nabii Allah Ibrahim, Ishaq na Yaqub ambao ni mabanu Israila hawa, na wale Waibrania wa kwanza ndio waliouanzisha hunu Uyahudi, na wategemea katika akida yao na shaair zao kitabu cha Taurat ambacho kina magombo matano, na mtume wanayemkubali ni Nabii Musa, wala Mayahudi hawakubali wengine isipokuwa wao. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Kisha hapo hapo Sham pia ikaanza Almasihia, dini ya Ukristo, unaswara, katika karne ya kwanza ya miladi, ambapo ilianzishwa na hawa hawa Wayahudi. Uyahudi ulianzishwa na Mayahudi na unaswara ulianzishwa na Mayahudi katika karne ya kwanza ya miladi. Ilianza pale Palestina, kisha ukatawanyika Ukristo katika Sharqi al-Awsat polepole, Middle East, kisha ukatiliwa nguvu zaidi na dola la Kirum, Roman Empire, na mpaka sasa Warum ndio wameushikilia zaidi Ukristo mpaka ukafika pale ulipofika. Wahum awwalu man ikhtara'u al-khatwa, na watu wa Sham ndio wa mwanzo kuvumbua khati, pamoja na kuwa wanazuoni wa tarikhi wasema ni vigumu kumjua nani haswa wa kwanza kuandika, lakini kupitia mabadiliko na maendeleo ya zama za nyuma yasemekana Wasumariyina ambao wapatikana katika baina nahraini, mito ya Dijla na Furat, wao ndo wa kwanza ama watu wa kwanza kuanza kuandika katika zile alwahi za mawe, mibao ya mawe. Na nyuma huko katika Babil ukisoma utaona walikuwa na hati wakiandika katika mawe. Na vile vile pia katika watu wa mwanzo ni wa Masri ambao hati zao ni zile za hieroglyphy. Nyuma pia tumewasoma. Na hunu uandishi wa Washam ulianza takriban karne ya miaka 3500 kabla al-milad. Wa fi Shami nashaat aktharu diyanati samawiyati, na katika Sham pia pameanzishwa ama zimekulia ama zimeanzia nyingi zaidi ya dini za kimbingu ambazo zimekuja na mitume alayhimussalam. Fahiya ma'wa al-anbiyai, hiyo Sham ndio mashukio ya mitume mundul qidami, tangu kae. Kuna mitume kadhaa wameshukia hapo. Kuna walozaliwa kama Nabii Isa, Nabii Yahya, Nabii Daud wamezaliwa hapo.
Kina Nabii Ibrahim wameshukia hapo, wametoka Iraq akaja hapo yeye na Nabii Lut na familia yake wakaishi mpaka wakafa. Nabii Yaqub pia amezaliwa Hairan, kaskazini mwa miji ya Sham, akaenda akaishi Misri na watoto wake, kisha akagura akaja akaishi Sham akafa. Na katika riwaya nyingine alikufa Misri Nabii Yaqub, akaamrisha akahusia azikwe Falastina hapo Sham. Nabii Allah Zakaria amezaliwa hapo, ameishi hapo, na riwaya nyingine asema amezikwa hapo Sham, Falastina, nyingine asema amezikwa Halab, Suria. Nabii Allah Zakaria. Nabii Allah Yahya pia amezaliwa hapo Sham, amekufa Sham, Dimishk. Nabii Allah Isa amezaliwa Falastina ambayo ni Sham, amegura akaja Misri yeye na mamake Sayyidatuna Maryam. Misri imebahatikiwa pia kukanyagwa na mitume. Nabii Isa alikuja Misri yeye na mamake, kisha wakarudi Sham na hapo wakapandishwa mbinguni. Na Nabii Allah Muhammad pia sallallahu alaihi wasallam ameenda katika kiswatu al-Israi wal Mi'raj mpaka Sham. Subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Na baraka zenyewe, tafsiri ya baraka ni kuzikwa mitume wakubwa kama hao katika ardhi ya Sham. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.